Kukuponya uwe salama.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Bwana Yesu aliponya Bartimayo.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Bwana Yesu aliponya Bartimayo.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Wagonjwa wamepona kwa jina lake Yesu.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Wagonjwa wamepona kwa jina lake Yesu.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Hata wewe ndugu, Bwana Yesu anaweza kukuponya.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Bwana Yesu ameponya hata viwete ndugu.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Wagonjwa wamepona kwa jina lake Yesu.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Vipofu wameona kwa jina lake Yesu.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Watu wa ukoma wamepona kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Walevi wamepona kwa jina lake Yesu.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Wagonjwa wamepona kwa jina lake Yesu.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Mimi Bwana Yesu aliniponya ndugu.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Bwana Yesu anaweza kukuokoa kama.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Yesu alitembea katika mji wa Galilaya akaponya wagonjwa, viwete, visiwi kwa jina la Yesu Kristo. Mji wa Yeriko Yesu alitembea akakutana na kipofu anaomba muombaji. Aliweza kulia akisema, mwana wa Daudi unirehemu. Wachungaji walimkemea, waandishi walimkemea, Mafarisayo walimkataza, Masadukayo walimkataza, lakini ndugu yangu alisiti kupaza sauti yake. Hata mimi nasa ni mtumishi, walinikataza maombi, wachungaji walisikia maombi yangu, lakini nilisiti kupaza sauti kwa maombi yake Yesu Kristo ili asikie sala yangu. Asante Bwana kwa sababu ya kusikia maombi yangu. Endelea kupiga hatua katika Bwana, nanyi namtia moyo kwamba msilemewe, endelea kupiga hatua ya maombi, endelea kupaza sauti zenu katika Bwana Yesu Kristo ili asikie hali ya shida yenu. Mtasuliwa na maombi na wachungaji wengine na Mafarisayo na watu wa ulimwengu, lakini Mungu atatenda. Asante. Na Yesu anaokoa wale walio wake.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Hata wapinge, Bwana Yesu anaponya ndugu.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Hata wakuzuie, Bwana Yesu anaponya.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Huduma yako hata wapinge, Bwana Yesu anaponya.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Maombi yako hata wapinge, Bwana Yesu anaponya.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Ile Bartimayo alimulilia.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Hata wewe unaweza kumulilia.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Anaweza kukuandama kwa maombi.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Anaweza kuandama maombi yako.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Bwana Yesu anaweza kufanya uwe salama.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Aliponya watu wote ulimwenguni.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Ukiamini Yesu anaweza kuponya.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Walevi hata wapangi, Bwana Yesu anaponya.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Bwana Yesu huokoa wale walio wake.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Kanisani Bwana Yesu anaponya mama yangu.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Wachungaji waliweza kuzuia Bartimayo,
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
lakini alisiti.
Sauti.
Bwana Yesu anaweza kukuponya uwe salama.
Hakika Bwana Yesu mchi wa Yeriko alikutana na kipofu mmoja ambayo anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Alimlilia Yesu. Yesu alisimama akamwambia apewe ruhusa. Walimu waliangalia aliyoita yeye Bartimayo, akasema nipate kuona Yesu. Yesu alimkusa macho akapona. Na hata wewe ndugu, katika shida yako, magonjwa yako, shida mchi wako, ukiamini Bwana Yesu, umulilie katika sauti yako, Bwana anaweza kusimama na asikie sala yako. Hali ya maombi, hali ya kanisani, hata nyumba yako ama ndani ya kari unavyosafiri, Bwana Yesu Kristo anaweza kuponya.